Anasema usipoenda pamoja nasi hatutoki hapa. Mungu alichojibu akamwambia, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha, nami nitakupa raha. Kuna raha unapotembea na Mungu, kuna raha unapokuwa uko na Mungu, kuna raha unapoanza mwezi na Mungu, kuna raha unapoanza mwezi wa nane ukiwa na Mungu. Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Je, ni bahari ya Shamu? Hapana. Je, ni Wahiti? Hapana. Je, ni Waperizi? Hapana. Je, ni Wayebusi? Hapana. Atakayekuwa juu yako. Mungu akiwa upande wako, ushindi ni fungu lako, baraka ni fungu lako, neema ni fungu lako. Tunachotaka katika mwezi wa nane tuweze kuanza na Mungu, tuweze kutembea na Mungu ili kuelekea kwenye ushindi uliojaa baraka na neema, ili kuelekea kwenye ushindi uliojaa nguvu na upako, ili kuelekea kwenye ushindi mkuu zaidi. Ni kweli tumetoka chini. Kanuni ya kutembea na Mungu, anatuzidisha, anatuongeza katika vidogo ambavyo tunakuwa navyo, yeye anaviongeza na kuvizidisha. Na hii ni faida ya kutembea na Mungu, na hii ni faida ya kutembea na aliye Alfa na Omega. Kama yeye anatuanzishia mwezi wa nane, tupo naye kwenye mwezi wa nane, tutembee naye mwezi wa nane mpaka mwezi wa nane unaisha. Pia tutembee naye mwanzo mpaka mwisho, tutembee naye mwanzo mpaka mwisho. Hatuanzi mwezi na Yesu tukafika mbele tukamwacha, tukafika katikati tukamwacha. Tuna